بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Safar mwaka 1445. Leo tarehe ngapi? 11. Hayuko, yuko mbali, safiri. Sema leo tarehe ngapi? Nasema 12. Kwa hivyo kesho ni tarehe ngapi? Watu wafanya nini kesho? Ayyamul bidh, wafunga. Kesho watu wafunga. Wapunguzieni kazi wale wapishi. Waambie siku tatu hizi wewe usipiki. Utapika asha, sisi tuwafunga. Leo Jumatatu, kesho tarehe 13, 14, 15 Alhamisi. Kwa hivyo hii wiki nzima ni wiki ya siyamu. Imenijia tu niwakumbushe. Sije wengine kesho tukauliza kusema nilikuwa sijui. Nishawakumbusha. Ukiona wale ambao wacheka sana wale ni wale jamaa zangu. Walida furahi kweli kweli na Said. Kesho inshallah biidhna kun fi rakb as-saimin. Barakallahu fikum. طيب، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq tuendelea na at-taamulu مع الأهل. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وكان صلى الله عليه وسلم يجتهد في طلب رضاهن حتى وإن كن مخطئات. Mtume صلى الله عليه وسلم katika muamala mzuri aliyokuwa nao na wake zake, wakati mwingine alikuwa akitafuta radhi zao, yani bimaana kuwaridhisha wake zake hata wakiwa ni wao ndio katika makosa. Na makosa tunayozungumza hapa hatuzungumzii yale makosa kuwa wamefanya dhambi, la, yani katika yale yanayotokea baina ya mume na mke ndani ya nyumba. Wakati mwingine watu waweza kukosana kidogo ndani ya nyumba, basi ukamwona pamoja na kuwa mke wake ndiyo mkosi, lakini atajaribu kumtuliza aridhie lile jambo liishi. عن النعمان ابن بشير رضي الله عنه قال: جاء أبو بكر يستأذن على النبي صلى الله عليه وسلم. Ili tukio la ajabu sana. Siku moja Mtume صلى الله عليه وسلم yuko kwake, akaja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kuja kumuomba idhni, alikuwa na mazungumzo naye. Na siku hiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika nyumba ya nani? Ya binti wa Abu Bakr as-Siddiq, Aisha radhiyallahu anha. Fasami'a Aisha radhiyallahu anha وهي رافعة صوتها على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akifika pale amsikia binti yake Aisha amenyanyua sauti juu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yale mambo yanayotokea baina ya mume na mke, lakini Aisha radhiallahu anha amenyanyua sauti yake mpaka baba yake yuko nje amsikia, tuseme kwa lugha ya leo sema kama atoa maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa sasa itahesabika ni upande wa nini? Mume na mke, yale mambo yanayotokea baina ya mume na mke, amenyanyua sauti yake juu, agota, aomba idhini. Lile lilomtuma lile au lile lilompeleka yeye kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka pembeni. Binti yake anyanyua sauti juu ya nani? Juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadhina lahu fadakhala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pita bwana, ingia. Akaingia Abu Bakar. Faqala ya ibnata ummi Ruman watanawalaha, e binti wa ummi Ruman, nasibisha na mama yake sasa. Kisha akaanza kumfuata, ataka kumtandika. Kwa nini? Kwa kunyanyua sauti yake juu ya nani? Juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atarfa'ina sautaki ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe wasubutu kunyanyua sauti yako juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa pale amekuja binti yake, vile atakavyokuwa aweza kumtandika, ni binti yake amemzaa yeye. Sasa iwaja ataka kumfikia Aisha radhiallahu anha. Qala fahala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bainahu wa bainaha, Mtume sallam akaingia katikati akamzuia ili asimpige nani, asimpige Aisha, akamzuia. Sasa leo watu washangaa, waweza kwenda kwa rafiki yako bwana ukamsikia huko ndani apigizwa kelele, ah, ni kwenda kwake bwana, bwege tu, mwanamke apiga kelele kule ndani. Ah, hasi mambo ya kawaida tu yatokea, ndio wanawake ndivyo walivyo, mara kwa mara yatokea mambo kama haya. Wala haimaanishi yule mume katika hali kama yana upungufu wote hata. Na hapa ndio utakuta watu hawajui kuishi na wake zao. Hii ndio tatizo hapa. Kuna wengine upiga wanyanyulia sauti we, ha? Mimi wenzangu wenyewe hawezi kunyanyulia sauti, wenzako basi wanaume. Mara piga kofi, sauti wasikia za kilio. Sasa makosa. Ikiwa torejea tena, ikiwa haya yatokea katika nyumba ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo waona yanatokea tu. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutufundisha sisi namna mtume wake sallallahu alaihi wasallam alivyotatua matatizo yaliyotokea ndani ya nyumba yake, na sisi pia tufuate njia hiyo, tuwe na subra, tujue namna ya kuishi na wake zetu. Sauti iko juu, baba binti aitwa bamkwe, sio? Bamkwe aja pale ataka kumchapa binti yake kumfundisha adabu. Kama mimi na wewe leo tunasema tandika na adabu wewe, fadhali untokea tena wewe baba mzee Hussein sasa du za kula konde ile kakoma mpige mpige, ndio wewe ndio watia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia nini baina ya nani, ya binti na babake, amzuia, mwache bwana, basi basi yaishi, sina neno bwana, wachana naye. Qala falamma kharaja Abu Bakr, yalivyotulia yale mambo, Abu Bakr radhiallahu anhu fanya nini? Kaondoka, akaondoka. Ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu laha yataraddaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amwambia mke wake Aisha, yani wataka aridhike, atulie. Ala taraina anni hultu baina ar-rajuli wa bainaki, waona vipi bwana nakusaidia mimi bwana, si unaona ningekuachilia mbali akakutandika mzee yule. Waona mimi nimeingia katikati sasa nikakusaidia, si unaona nilivyokusaidia? Unaonaje nilivyoingia katikati nikamzuia babako kukuchapa? Qala thumma jaa Abu Bakr fasta'dhana alayhi, kisha baada ya kipindi hivi akarudi tena Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akaomba tena ruhusa ya kuingia. Fawajadahu yudahikuha, akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam amchekesha Aisha radhiyallahu, wacheka. Angalia bwana mambo ya mume na mke. Sasa hivi kulikuwa na utesi, sasa hivi wacheka, wafurahi, wazungumza kwa uzuri. Qala faadhina lahu fadakhala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ingia bwana, akaingia. Faqala lahu Abu Bakr, Abu Bakr akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ashrikani fi silmikuma kama ashraktumani fi harbikuma, basi na mimi pia nishiriki katika hiyo amani yenu kama vile nilivyoshiriki katika vita. Kulivyokuwa na vita mlinitia ndani, sasa hiyo amani yenu na mimi pia nitaka kujua kwa chekwani hapa kuna nini cha kufurahisha. Radiyallahu anhu wa arda. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad, sahahu al-Allamah al-Albani rahmatullah. Ashahid ni kuwatizama namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokaa na mke wake katika hali kama hii, akamsubiria na kumtaka aridhie, wala hili alishukishi katika nini heshima ya mtu. Ndiyo nyumba uishi na furaha kwa namna hii, raha bwana. Na hakuna nyumba ambayo haina matatizo ati kidogo kukosana, yatokea mambo yatokea ndani ya nyumba, ikatokea yule mume akakasirishwa, yule mke akakasirishwa, lakini watu wajue namna ya kuyatatua. Na mtu asidhanie kuwa akishaoa basi maisha yake yote itakuwa mfuraha tu. Yatokea kupanda na kushuka.
Kwa hiyo haya kuwa tayari nayo, usione kila siku itakuwa nkucheka tu. Kuna siku nyingine mwaweza nuniana nyinyi, siku mbili tatu ujifanye wade hukubali na mwenzako pia na mimi sikubali, wala tu kununa, basi siku ishapita. Tafuta tafuta neno hivi useme hivi, angalau yale maneno yarudi sawa sawa, uchekeshe, basi yaishi. Lakini yatokea haya katika majumba, yatokea. Wakana sallallahu alayhi wasallam min inayatihi bihinna ya'lamu ridha alwahidati minhunna min ghadabiha min tariqati kalamiha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akiwashughulikia wake zake, mpaka alikuwa kwa maneno yao tu ajua sasa mke wangu ameridhia, sasa hapa nkasirika. Akisema hivi aridhia, akisema hivi ankasirika. Wajua mpaka kufahamu hivyo namna gani alikuwa akiwafuatilizia wake zake, akiwashughulikia wake zake alayhi salatu wassalam. Leo waweza kumwona mtu ana huyo mke mmoja, huyo mmoja hajui mke wake wakati gani ankasirika, wakati gani amfuraha. Aweza kuja potelea mbali shauri zake, kia nini mimi, mwacha pasuke. Haendi hivyo mambo ya taratibu shekhe, mambo haendi namna hiyo kijeuri jeuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua mpaka sasa hivi mke wangu maskini huyu hali yake imebadilika, huyu ankasirika huyu, sasa huyu ana furaha. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la a'lamu idha kunti anni radiyatan wa idha kunti alayya ghadba. Mwambie Aisha, mimi nakujua wewe, najua wakati gani huwa umenikasirikia na wakati gani huwa umeniridhia, najua mimi. Qalat faqultu min aina ta'rifu dhalika ya Rasulullah, wewe wajuaje, umejua vipi hayo? Faqala amma idha kunti anni radiyatan, ama wewe ukiwa uko radhi na mimi, fa innaki taqulina la wa rabbi Muhammadin, akiapa la wa rabbi Muhammadin, ataja jina la nani? La Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiapa hapa na apa na Mola mlezi wa Muhammad, amtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mume wake. Wa idha kunti alayya ghadba, na ukiwa umenikasirikia, qulti la wa rabbi Ibrahim. Sema la, na apa kwa Mola mlezi wa Ibrahim. Amtaja nani? Ibrahim alayhi salam, hamtaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat qultu ajal, ni kweli ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullah, ma ahjuru illa ismak, siguri isipokuwa hilo jina lako, tunkiudhika mimi sitaki hata kukutaja. Ndio namtaja Ibrahim alayhi salam. Wal hadith rawahu al-Bukhari. Tayeb, sababu tuzungumza sana kabla, kuna ikhwa hapa na majukumu kule, sitaki kurefusha, ili swali lilofuata nitakuja kulieleza inshallah. Kesho tutamalizia kilichobakia biidhnillah. Inshallah kesho tutamalizia, tutajaribu kumalizia kile kilichobakia inshallah taala. Tusoma kidogo sababu ya ikhwa wale wanaokwenda tahfidh kule wasije wakachelewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.